Sallallahu alaihi wasallam. Tulisema Abu Huraira sahabi jalil ambaye alichukua mahadithi nyingi kutoka Rasul sallallahu alaihi wasallam. So maalim yake ni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alisema man nafasa an mu'minin, mwenye ataondolea muumini dhiki ambaye ako nayo kwenye hii dunia, kurbatan, yani dhiki yoyote ambaye muumini ako nayo kwenye hii dunia, mwenye atamuondolea min kurabi dunia, moja yao hizo madhiki na mashida zote ambazo tuko nazo duniani, nafasallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea kurbatan, dhiki, min kurabi yaumil qiyama, moja yao ile mashida ambazo ziko yaumil qiyama. Sasa kurba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaondolea mtu na kurba ama dhiki ambayo wewe unaondolea haziwezi kuwa sawa. Labda ulimpatia chakula mtu ambaye ako na njaa, umetolea dhiki kidogo ya dunia ambayo wewe usipompatia maybe mwingine anaweza patiwa, lakini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu kubwa sana. So mumin ambaye ako na shida yote hii dunia, ako na taabu, umemwona na wewe uko na uwezo ya kumwondolea na umeondolea, wewe pia kura yaumul qiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea. Waman yassara ala mu'sirin, mwenye atamsahilishia, yani atafanyia rahisi mwenye ako na shida, mwenye ako na jambo ambayo ni ngumu kwake, imekuwa ngumu kwake, mwenye atasahilishia, yassara Allahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilishia pia yeye mambo zake, fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Hapa inaweza maanisha nini? For example, kuna mtu ako na deni yako alishindwa kulipa, na mlielewana arudishe hiyo deni maybe siku fulani. Hiyo siku ikafika, hiyo mtu sasa labda hataweza kulala vizuri, anaona time imefika na hana uwezo ya kulipa ile deni. Lakini wewe mwenye hiyo deni, yani wewe ndio mwenye mali, uko na uwezo ya kumwambia huyo mtu okay, nitakuongezea masiku. Ukifanya hivyo umesahilishia mambo yake. Wewe sasa kama kuna mtu alikuwa anakudai na umeshindwa kulala, alafu akwambie okay, ile siku tumeelewana ndio imefika, kama umeshindwa nimekuongezea tena masiku. So mtu atafurahi sana. Ama ulimwambia ile deni nilikuwa nakudai umeshindwa kulipa, nusu nimekuachia. Ama ulimwambia nimekuachia yote. Fihi marahil ambazo sunna inakuwa hata bora kuliko wajib. Fi hadhihi almarahil, Allah subhanahu wa ta'ala akiongelea mambo ya hizo deni, akisema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, wa an tasaddaqu khairun lakum, na ukiwachia umwambie sawa, umeshindwa kulipa, sadaqa, sasa imekuwa sadaka kwako, ni bora. Sasa kuongoja na kuahirisha hiyo wakati ni wajibu, lakini kumsamehea na kuachia ile deni ni sunna, na hiyo sunna ndio imekuwa bora kuliko ile wajibu ya kuahirisha. Ni kama pia ukitaka kuja kusali, wudhu ni wajib, ukuje kwa sala, huwezi sali hiyo sala mpaka utawadhe, wudhu ni wajib. Lakini ukitawadha kabla time ya prayer isifike, ni sunna. Lakini gani bora sasa? Hii wajib, na ile sunna ya. So ni kama hiyo. So hiyo kuahirishia kama kitu kama deni ni moja yao zile vitu ambazo unaweza sahilishia mtu ile uzito ako nazo.
Waman satara musliman, mwenye atasitiri muslim, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri pia dunia na akhira yake. Hiyo inamaanisha nini? Umeona Muislamu mwenzako ambaye ako na maybe amefanya dhambi fulani, haufai utajejaje mashida zake na madhambi zake na maaibu zake, ama unatafuta ile maaibu. Kama ile jana tulikuwa tunasema mtu maybe ako na mali, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala amempatia, anapeana masadaka hapa na pale, alafu maybe wewe unataka kuwekea tu, oh, hii ni riba, mali yake huyu, achana naye hapa na pale, ama hata labda alifanya tu makosa yote, alafu wewe unaanika ama unaleta nje, haikubaliki. Lakini kuna shuruti hapo pia. For example, yule mtu ambaye ulimuona amekosea na amefanya makosa yote, kama alikuwa mtu mumin, mashaallah, abid, ambaye alikuwa ana jitihada kwenye maibada zake, yani yule mtu ambaye umma pia walikuwa wanamwangalia. Siku moja sasa ulimuona akitelezeka. Sasa hiyo mtu haifai kabisa ulete aibu zake, useme unasikia leo tumeona sijui nimeona fulani akifanya hivi na hivi, haifai. Lakini kama huyo mtu kueleza ile makosa alifanya kwa umma italeta khairi kwa umma, la bas. Ni mtu gani kama huyo? For example, ni mtu ambaye hata hana haya na ile madhambi anafanya, hata yeye mwenyewe ndo analeta nje, yeye mwenyewe ndo anajitangaza. Huyo mtu ni mzuri, hata ni bora umwambie wachana na hii. Akikataa kusikiliza, hata maybe publicly useme huyu mtu ako na hii fitina, ako na hii shari analetea umma, ashikwe na itulizwe. Hivyo ndio sasa shuruti ambazo zinaweza ingia hapo. Wallahu fi auni al-abd, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa akisaidia makana al-abdu, yani mja wake, makana al-abdu fi auni akhihi. Wewe ukiwa unaendelea na usaidizi ama unajaribu kusaidia huyo ndugu yako Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala pia atakuwa kwenye amali ya kukusaidia. Sasa usaidizi imetoka binadamu na usaidizi inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala tumesema kuna mmoja wao wa ibadi yake ambao alichagua ndio waweze kuhudumia umma yake. Utaona watu wengine yani hawana interest yoyote, kazi yao yote ni volunteer ya kusaidia tu umma. Ukisikia leo kuna mahali shida yote imetokea, wako number one hapo, wako mbele kuchukua huyu kupeleka hospitali, huyu kupeleka kufanyia huyu hivi, kufanyia usafi watu wengine umma. Yani kazi yao yote, na si ati wako na ujra ama wanapewa mali yoyote. Kazi yao yote sasa ni kuhudumia umma na kusaidia umma. Sasa watu kama hawa Allah subhanahu wa ta'ala ndio pia ako nyuma yao akihudumia. Waman salaka tariqan, mwenye atachukua barabara yoyote, waman salaka tariqan, mwenye atachukua barabara yote, yaltamisu fihi ilman, akitafuta ilmu kwa hiyo njia, umechukua njia yote ambayo unaweza fikia ilmu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilishia kwenye hiyo njia ile barabara pia angefika nayo janna. Hapo inamaanisha nini? Wewe of course inakubalika utafute, uende shule usome hii na hii, ujifundishe maybe handasa, engineering, nini, udaktari, ya kujitafutia riziki yako na kusaidia pia umma. Lakini ile ilmu ambayo hapo inaongelea ni ile ilmu ambayo inakufikisha kwenye akhira yako, ile ilmu ya kutafuta nayo janna. Sasa asubuhi umeamka umeenda kutafuta kujifundisha maybe ahkam diniya, unataka kujua hata namna ya kuishi na binadamu wenzako, ndio usikosee binadamu yote, usidhulumu binadamu yote. Muamala kati yako ya binadamu itakuwa namna gani? Muamala kati ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa namna gani? Hizo ndio nijifundishe. Sala zangu itakuwa namna gani? Nitajifundisha namna gani? Haji yangu ni gani? Si ati isikuwe tu culture, ada ambayo watu wanasali, mimi pia nasali, watu wanaenda haji, mimi pia naenda haji.
Lakini umejifundisha ahkam zake, arkam zake, nini wajibat, nini mahramat, hizo zote ndio umejifundisha. Hiyo ndio ile ilmu ambayo inakufikisha janna yako. So long as wewe uko kwenye hiyo barabara ya kutafuta hiyo ilmu ya kutafuta janna, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakurahisishia hiyo barabara. Ndio ile tulisema i'malu fa kullun muyassaru lima khuliqa lahu. Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema, au kama qala alayhi salatu wasallam, wewe amali yako ya kutafuta janna ikiwa hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anakusaidishia na anakurahisishia. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema wa majtamaa qaumun, hakuna watu ambao watakusanya, watakutana na watakuja pamoja, fi baitin min buyutillah, kwenye nyumba moja yao manyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba za Allah ni gani? Ni hii ambayo leo tuko ndani, si ndio? Msikiti. Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'. Hawa ndio wale watu wanakaa kwenye hiyo msikiti, wanakaa. Yani binadamu ama kaumu fulani hawatakutana kwenye msikiti wakifanya nini ndani ya msikiti? Sio kusali na kwenda, la, yatluna kitab Allah, wanasoma kitabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kusoma hiyo kitabu inaweza kuwa ni wewe peke yako, umesali maghrib, umechukua kitabu Quran unasoma mpaka ifike Isha. Unataka kuongoja Isha yako ama sala ile umeisha, ukiongoja ile sala nyingine umesoma kitabu yako peke yako, inaingia hapo wahid. Ama watu wamekutana kama sisi hapa, wanasoma pamoja hiyo Quran, huyu anasoma, huyu mwingine anamsikiliza, wanasaidiana kufundishana hapa na hapa, wayatadarasunahu bainahum, wanafundishana. Ama hata ni maani ndio wanafundishana maana ya hiyo kitabu, ama hizi mahadithi ambazo tunafanya hapa leo. Wamekutana, kazi yao yote ni kujifundisha hiyo Quran, kujifundisha ahadith, ama hata mmoja yao tu amekaa kando na anasoma hiyo Quran. Hawa watu hawatakuwa wamekutana msikitini wakifanya hivyo, illa nazalat alaihim sakina, utulivu ndio itateremkia kwanza. Hiyo imeenda kwa wale watu ambao wamekutana kwenye msikiti, utulivu itateremkia kwanza kwa wale watu, ile mashida na mataabu walikuwa nayo zote inaondolewa, inatoka. Wa ghashiyatu rahma, na wanafunikwa na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio wanafunikwa nayo. Wahafathumul malaika, watazungukiwa na malaika. Hapo sasa kuzungukiwa kwa malaika, wale ambao watafika kwanza mpaka hata wanaitana wengine, wale watu tulikuwa tunatafuta wako hapa leo kwenye msikiti fulani, wamekutana hapo, hapo ndio wanajifundisha dini, hapo ndio wanasoma Qur'ani. Malaika pia sasa wanazunguka. Sasa tukiwa tumekaa hivi, tunatarajia tukiwe kwenye hiyo sasa safu, ndio sasa tumepata sakina, wa ghashiyatuhumur rahma wa hafathumul malaika, kuzungukiwa malaika. Wa dhakarahumullahu fi man inda, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawataja miongoni wale watu ambao wako na yeye, yani malaika ambao wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatataja, atasema umma yangu, ibadi, ndio hawa wako kwenye msikiti fulani, wamekutana hapo, wanasoma Quran, wanasoma nini, wanafundishana dini, wako hapo pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa anasifu kati yao. Hiyo sio jambo ndogo pia. Waman battaa bihi amaluhu, mwenye ataahirishwa na matendo zake, yani inamaanisha mtu matendo zake zote ni matendo mabaya tu, atakuja na matendo mazuri. Fama man utiya kitabahu bishimali. Yaumul qiyama, sasa ile sasa watu wanapewa vitabu yao, wengine wamepewa na yamin, yeye sasa anachukua na shimali. Sasa ameahirishwa na amali yake, matendo yake. Tukiwa shuleni sasa hii, yule mtu alisoma, wakifanya mtihani, wakishafanya results sasa ile inakuja sasa, akiambiwa wewe umepita mtihani, anachukua ile karatasi yake ama report form yake akiwa na furaha, akitembea na kati ya watu. Na yule ameshindwa kusoma ama hakuwa anasoma, akipata ile report form ya kusema sasa wewe umefeli, atafanya nini? Anajificha huko nyuma. Sasa yule mtu ambaye ameahirishwa na amali yake, ile matendo yake, lam yusri' bihi nasabuhu, Nasab yake ama ile ukoo wake haitamleta